Think I'm for you. I am very secure and I chose you.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Ya, wakati Shakib anaendelea kuugulia maumivu ya Zari the Boss Lady ambaye yalitokea baada ya Diamond Platnumz kuonekana ameenda South Africa waki have good time na Zari pamoja na familia. Bwana Shakib alionekana kuhoji jambo kama hilo afu ambalo lilimkwaza sana, lakini it seems to be this seems to be part 2. Kwa hiyo Shakib anaendelea kuumia. Ujue alicho respond Zari baada ya Shakib kujisikia vibaya juu ya hilo swala la Diamond Platnumz kuonekana yuko na Zari na ku have good time na watoto na vitu kama hivyo. Yeye Zari alichokuwa anajaribu kurespond na kuongea ni kumwambia kabisa kwamba Shakib pengine asiwe hivyo kwa sababu yeye anampenda. Lakini vile vile kama anaona hivyo basi Shakib atafute mtu wa level yake. Asione wivu kuhusu Diamond kwa sababu yeye Diamond hamuoni kama mtu wa kushindana na Shakib, lakini wapo watu ambao wanamtumia, wanaume wanaomtumia message, wengine ambao ni status ya maraisi. Anasema kama ningekutumia message. Sasa kwa mwanamke kuongea hivyo ni kitu kibaya kwa sababu kiuhalisia anamkandamiza mwanaume wake, kwa sababu ni mume wake, alifunga naye ndoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo swala la kumwambia oh, kuna watu wanaonitaka, wewe si ulimpenda huyo mwanaume, ya nini yote hayo? Weza hao wawe maraisi, wawe watu wenye level kubwa na vitu vyovyote vile. Shakib ana haki ya kuona wivu. Wapo ambao pamoja na hayo yote Zari haikuishia hapo. Meneja wake naye meneja wake Zari naye alienda kwenye mtandao wa Instagram kuendelea kumnanga bwana Shakib. Ko Diamond Platnumz na Zari hawajajali maumivu ya bwana Shakib. Wao wanachojali ni familia yake. Wanachojali ni familia yao kwa kifupi tuseme hivyo. Na ndio maana Zari kwenye video iliyokuwa imepita wakati ana respond juu ya kile alichojisikia vibaya unanilia Shakib, alimwambia kabisa mimi nikitaka kurudiana na Diamond dakika 2 tu mimi narudiana naye. Sasa unamwambiaje mtu, unamwambiaje mwanaume wako ambaye ni wa ndoa, unamwambia kwamba mimi kurudiana na ex wangu ni dakika 2 tu? Kwa hiyo inamaanisha kwamba mpaka sasa mna mahusiano mazuri, sio mahusiano tu ya kiurafiki ama kwamba ni mzazi mwenzio, lakini inawezekana mna mahusiano yale ya ndani tena, na ndio maana kuna urahisi wa kwamba eti wewe unaweza ukarudiana na ex wako. Lakini kama ume move on, una haja gani ya kusema mambo kama hayo? Kwa Shakib bado hali yake mbaya, katika hali ya kawaida hali yake ni mbaya, lakini Diamond yeye anazidi kushambulia. Kwa hiyo mpaka sasa unaweza kusema kwamba Diamond anaongoza 2-2 bila dhidi ya Shakib, kwa sababu Diamond anashambulia sana na anakabia kwa juu. Ndio hivyo iko yani kwenye maisha, ukiona una date na mwanamke ambaye ana watoto na baba watoto wake yupo, kwa hiyo usitegemee kwamba baba watoto wake ataondoka kwenye maisha yake, unless otherwise huyo mwanamke awe ni mkatili, hataki kabisa, labda sio awe amefanyiwa kitu gani, lakini kama wazazi ni watu ambao wataendelea kukaa karibu, kushirikiana kwa ajili ya kuwalea watoto zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ukiona mwanaume mwenye wivu sana, achana na kudate na mwanamke ambaye tayari amezaa na mwanaume mwingine ambaye pia huyo mwanaume yuko hai, ambaye yupo na anatakiwa kulea familia yake au kulea watoto zake. That's it. Kwa hiyo pamoja na kwamba Shakib ameshauriwa na watu kadhaa kwamba kafungue kesi ya kudhalilishwa, kukandamizwa na vitu kama hivyo huko nchini Uganda, lakini it doesn't help. Mwisho wa siku tu ni kuangukia pua. Kwa hiyo hapo ni kuchagua kuendelea kukuhold hayo maumivu na kuendelea na huyo mwanamke, ama wewe kujitoa kwenye huo mchezo. Imeisha hiyo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.